Ah, toto langu big toto, toto kubwa limwanangu hilo lichawi jeupe chawi jeupe fumula jeupe fumula chawi jeupe fumula. Baba, kiukweli hilo jina ndo lilimtoa kengele yule afande kule kwenye kambi ya jeshi. Angalia na wewe nisije kukutoa kuku, yani kuku. Shenzi matusi, shenzi matusi we mtoto eh? Tabia gani hizo za kindondondondo? Sasa baada ya kwenda kule katika mizimu yangu, mizimu imesema kwamba ili nilitoa hili panga hapa kichwani, lazima unipe hiyo kengele, hayo makende ni anywe supu. Lazima unipe makende hayo ni anywe supu. Karibu kapteni, naona umeingia mpaka kwenye makazi yangu. Karibu sana. Asante sana mganga, nashukuru kwa ukarimu wako. Mimi nimekuja hapa kuja kumwombea msamaha yule afande Mabuti. Naomba tumsamehe licha ya maneno yote ambayo amezungumza ile siku mpaka ukaamua kuondoka. Vipi kama ataendelea kubaki na kile kitumbua wakati yule ana mke? Kwa hiyo naomba tumsaidie. Ah, kwanza nikutoe wasiwasi ewe kapteni, mimi sina hasira. Siku ile nimeondoka baada ya kuona ni mambo magumu, wala sikukasirika. Nilijua nikibaki hapa sina chingine zaidi ya kulaumiwa, ila nilitumia hiyo kiki ya hasira kufanya kama mimi niliondoka kwa hasira. Unamaanisha nini kusema hivyo we mganga eh? Kwa sababu nakumbuka baada ya afande Mabuti kusema maneno ya ajabu ajabu, ukakasirika, mwisho wa siku ukatoa lawama na ukaondoka. Sasa kumbe kazi ilikuwa ngumu, ukatumia ile kama fursa eh? Haujakosea kabisa. Yaani toka nimeanza hii kazi ya uganga jana ndiyo nimepatana na kazi ngumu.
No, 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 no.
Ah, cha moto ulikiona eh? Ah, nimekiona kapteni. Licha ya cha moto kukiona, lakini lazima nirudi kuja kuhakikisha kile kitumbua na kiondoa na kengele inarudi, lakini kwa sharti moja tu. Sharti gani ewe mganga? Shida yangu ni 10,000 tu kwa ajili ya bando. Uganga wangu unatumika kiteknoloji, mambo ya network eh? Sasa nikikosa bando sitaweza kuja kufanya kazi, na mimi hela sina ya kununua hilo bando. Kwa hiyo naomba 10,000 hiyo niweke jibi zangu za kutosha hapa, ili nikija katika uwanja wa vita nihakikishe kabisa kitumbua kinaondoka, kengele inarudi. Hiyo 10,000 nitakupa ya bando, lakini kile kitumbua pale kiondoke bwana, pale kitumbua kiondoke, kengele pale irudi. Nishakwambia kabisa kuwa afande Mabuti ameoa na hapa alipo nimempa ruksa ya kwenda kupumzika nyumbani kidogo eh? Je, vipi mkewe akidai tendo leo usiku ama leo mchana au leo asubuhi itakuwaje? Mke wangu, nikwambie kwa staili gani kuwa mimi leo sijisikii eh? Sina hamu hivyo nyelewi.
Hivi mume wangu unachokisema unamaanisha ama miezi 3 upo kambini huko mambo ya jeshi, leo unarudi nyumbani unasema hujisikii? Nakwambiaje, mimi siwezi kukuelewa hapa, lazima niipate haki yangu.
Ah, kumbe nilisema sijisikii. Hapana mke wangu, sio kama sijisikii. Kusikia nasikia, lakini nimechoka. Yaani hapa kila kiungo cha mwili wangu kinaniuma. Kwa hiyo leo naomba unipe ruksa ya kupumzika.
Nakwambiaje mume wangu, hilo kwangu halipo. Nakwambiaje, kama we viungo vyako vinauma, lala chini, mi nikae juu nishughulike. Nakwambiaje kuhusu kupumzika wewe, hii siku ipite. Hapana, hapa lazima lifanyike. Yaani hapa nafanya kilazima na kubaka mume wangu.
Mke wangu, naomba usifungue hiyo suruali.
Mimi nafungua, ninachokitaka hapa ni haki yangu.
Mke wangu, unachofanya hiko unakosea. Mimi nishakwambia kuwa nimechoka, naomba kupumzika.
Ehe, na mimi nimechoka kuvumilia siku zote iko, sitaki kupumzika.
Mke wangu. Jamani, mke wangu.
Toba! Kitumbua! Jamani, kitumbua huku!
Yaani mke wangu, mi muda wote nakwambia sijisikii, mara mwili wangu unaniuma. Hiki ndicho ambacho nilikuwa nakificha. Siwezi kuiona hii aibu mpaka kwa mke wangu.
Sasa umekipata wapi hiko kitumbua? Na kujua kabisa mme wangu, wewe una makende, wewe una makengere. Sasa hiko kitumbua umekitolea wapi?
Kiukweli ni stori ndefu na nitakuhadisia mke wangu. Hivi sasa mimi tu nikutume uende dukani halafu huje hapa.
Stori ndefu nihadisie? Aya, basi ngoja niende dukani, nikirudi naomba uniambie.
Ni nani wewe unaingia kwenye himaya yangu pasipokuwa kupiga hodi? Wewe ni nani?
Unataka mimi ni nani?
Unataka kunijua mimi ni nani?
Mimi ni nani?
Mimi ni nani? Ndiyo, wewe ni nani na kwa nini unaingia kwenye kasri yangu pasipokuwa kupiga hodi? Nitakufundisha adabu leo.
Jini Zaituni, hilo ndilo jina langu, na nimekuja hapa kukuhonya tu, na kama nitakuja tena hapa nitakufanya kitu mbaya sana. Kaa mbali na Afande Mabuti, hautaweza kumsaidia. Kaa mbali na Afande Mabuti, kama nitakuja tena hapa nitakufanya kitu mbaya sana.
Nikwambie tu Jini Zaituni, mimi sitajaribu tena kukaa karibu na huyo Afande Mabuti kwa sababu hiyo kesi mara ya kwanza ishanishinda. Kwa hiyo siwezi nikaishobokea tena hiyo kesi.
Ngoja nikaipeleke hii taarifa kwa mfalme wangu ili hajue kuwa nishampa onyo yule afande. Mtukufu mfalme, nilifanikiwa kwenda mpaka kwa yule mganga. Hatimaye nimefanikiwa kumpa onyo. Sidhani kama atajaribu tena kumfuatilia Afande Mabuti.
Aha, kazi mzuri. Sasa hebu nenda kamchukue Afande Mabuti na umlete hapa mchumba wangu. Sawa eh?
Sawa mtukufu mfalme.
Yo, wale waloninyima mimi kengele sasa wanaenda kuumbuka. Nishapata dawa ya kutengeneza kioo na kumjua mchawi wangu ni nani. Yo. Ushapata dawa ya kutengeneza kioo na kumjua mchawi wako ni nani baba? Kwani wewe unadhani ulivyoninyima mimi hayo makende yako, unadhani sitapata ufumbuzi mwingine eh? Mimi sijataka tu kuchukua hiyo kiufumulaji, ila kama nilitaka kuichukua kiufumulaji ningeichukua kwa nguvu hiyo kengele, lakini nimefanya hivyo ili siku moja utapopata na matatizo na mimi nikae mbali na wewe. Nimepata dawa ndiyo ya kujua mchawi wangu ni nani. Yaani afadhali ulivyopata hicho kioo chako utamjua nani na utajua alitumia mbinu gani ili kukuweka hilo panga ili uweze kujisaidia, kwa sababu hii kengele mimi sikupi. Mimi nakwambia kweli, hii kengele nikikupa, aiya, sikupi. Baki na hayo makende yako, baki nayo. Ngoja mimi nifanye maarifa yangu hapa. Aha, kumbe huyu adui yangu, kumbe ni huyu mganga wa kidigitali. Licha ya mimi kumsamehe, yeye kaamua kunyekea huu mpanga hapa kichwani. Sasa nasemaje? Nitapambana na wewe. We mganga wa kidigitali, nasemaje? Nitapambana na wewe popote ulipo. Baba, unataka kuniambia huyo ndiye aliyokuweka? Kuniweka? Kuniweka nini? Na nani alikwambia mimi nimewekwa? Hivyo mtoto ni mshenzi matusi wa namna gani? Na nikwambie mara ngapi kuwa mimi sijawahi kuwekwa? Shenzi matusi, tuweka mbele yangu hapa. Toba, haya yapi tena? Wewe ni nani na umekuja kufanya nini humu ndani?
Unataka kunijua? Mimi naitwa Jini Zaituni, nimeambiwa nije nikuchukue.
Wewe usitake kunichanganya kabisa. Unichukue unipeleke wapi? Na ushasema wewe ni jini. Kwa nini mnaniandama lakini?
Mimi naondoka na wewe utanifata, sawa eh?
Jamani, navutwa.
Mtukufu mfalume, nimekuletea mkeo huyo.
Asante sana, asante sana kijana wangu, hatimaye umeniletea mke wangu. Amekuletea mke wako? Mke yenyewe yuko wapi? Wewe, mimi sio mwanamke wewe, mimi ni mwanaume. Ni mwanaume gani mwenye kitumbua?
Mume wangu, fungua basi huo mlango, auje mahaba eh? Huyu mume wangu atakuwa kapatana nini? Mbona napiga mikelele yeye afungui mlango? Sasa ngoja leo ni atanikoma, nitampa michambo.
Haki ya Mungu, hili panga hapa kichwani kwangu, haki ya Mungu linauma. Yaani kuna muda usiku nakosa kabisa usingizi, nasikia mwanya mwanya, yani linanyokoa nyokoa, yani linauma kwa kweli. Siku nikija kulitoa hili panga kwangu itakuwa ni furaha. Baba, nahisi kuna shida hapa, kutakuwa kuna tatizo. Haiwezekani baba, kuna shida. Kuna shida tena? Shida gani hiyo? Unajua baba, kuhusu ile kengele ya Afande Mabuti, mimi nikiwa nayo najua kabisa Afande Mabuti kwa sasa hivi yuko wapi, anaenda wapi na yuko umbali gani. Mfano akiwa pale katika jeshi, kwenye kambi ya jeshi, huwa anajua yupo kilomita 5. Akienda sehemu fulani najua umbali wake, hata kama akiwa anasogea hapa karibu, japokuwa yeye ajui kama anasogelea hapa kwenye kilinge chetu, pia najua. Sasa kuna hali ya kutatiza. Kengele ya Afande Mabuti inaniambia Afande Mabuti yuko umbali wa chini wa bahari, yani yupo chini ya bahari Afande Mabuti. Sasa ndio maana nikasema hapa kuna tatizo. Sasa lishaanza kufeli, linaanza kuniambia kuna tatizo, kuna tatizo. Ukiliona hivyo linataka msaada. Wewe nilikwambia kuwa naomba hayo makende nianywe supu, ukaniambia oh, mimi sikupi. Ukawa tayari baba yako niteseke na hili panga hapa kichwani, si ndio wewe? Baba, mimi nishakwambia kuwa sitaki kumtendea mabaya Afande Mabuti. Na hizi makende, haya makende ni ya Afande Mabuti, na ndio maana hapa nimemzungumzia Afande Mabuti. Kwa hiyo bado sina lengo mbaya na Afande Mabuti. Kama unataka kunisaidia baba yangu, naomba unisaidie hizo kodi za kuingia chini ya bahari, kwa sababu baba yangu wewe ni mkongwe. Uchawi wenyewe umenifundisha wewe baba yangu. Kwa hiyo sidhani kama jambo dogo kama hili litakushinda wewe baba yangu. Naomba unisaidie hizo kodi za kuingia chini ya bahari baba. Kwa hiyo unazitaka kodi za kuingizwa chini ya bahari, si ndio? Ni kweli baba, nazitaka hizo kodi za kuingia chini ya bahari. Kwa hiyo nikupe kodi za kukuingiza eh? Baba, kuniingiza? Kuniingiza nini? Baba, sasa huko napokwenda sipo pazuri kabisa. Hayo mambo ya kuingizana ni mambo ya Mombasa. Kumbe ni mkuki wa nguruwe kwa binadamu ni mchungu. Mara nyingi unaniambia nani alokuweka hilo panga? Unadhani ilikuwa hainiumi? Unarudia rudia, mara huyo ndio alokuweka hilo panga. Sasa nakuuliza, je, uko tayari nikupe kodi za kukuingiza? Yaani katika mambo ya userious mtu anaanza kuingiza matani. Baba, mimi niko serious. Jamani, jamani, kumbe mwanangu yuko serious eh? Na mimi naanza kuingiza matani. Shenzi matusi, kodi nazijua lakini sikupi. Sawa eh? Mimi mwenyewe na vita yangu mbichi na yule mganga wa kidigitali, sawa? Kwa hiyo pambana na vita yako, sawa eh? Karibu Mrs. Mabuti, karibu sana.
Asante. Nimekuja kumuulizia mme wangu vipi, kwani alikuja hapa kambini?
Hapa hajakanyaga kabisa kwa siku ya leo, ila jana nilimpa ruksa aje hapo nyumbani walau hapumzishe akili yake. Vipi kwani hajafika toka jana?
Kama kufika yeye alifika, lakini alirudi na mambo ya ajabu.
Alirudi na kitumbua eh?
Hey, kumbe hadi wewe unajua.
Ah, sasa unataka kunichekesha wewe. Wewe unaweza tu kuniambia kuna tatizo gani, sio nakuja hapa kukutibia alafu kumbe kuna vipengele kama mambo ya kurudisha kengele na kadhalika. Hebu niambie.
Amna, we njoo tu utajua huku huku.
Kazi kama hizo mimi huwa sifanyi, nimegaili. Juzi nilipigwa simu hapa niende kwenye kambi ya kijeshi huko. Nilipoenda nimekutana na vitu vya ajabu kweli yani. Sijawahi kushindwa. Sasa hivi nimeanza kuwa na tahadhari. Kwa hiyo naomba uniambie, je, hiyo kazi ni kazi gani ambayo naikuja kuikuta huko? Sirudishi kitumbua mimi. Sio mnanivuta huko kisaikolojia, kumbe ndo mambo yale yale, nirudishe kengele nikitoa kitumbua. Niambie, ni kazi gani ambayo naikuta huko?
Sio kazi ngumu bwana. Hebu we njoo.
Yaani ninachokisema sije sieleweki. Haya, nakuja.
No, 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 no.
Naona mchawi Black umekuja sasa. Karibu mchawi Black. Unanikaribisha kama mwema, si ndio? Mimi nimekuja hapa na swali moja tu. Vita yangu mimi na wewe imeisha muda mrefu sana. Ndani ya miaka 1.5 tukamaliza ugomvi wetu mimi na wewe. Sasa imekuwaje kuniwekea huu upanga hapa kichwani kwangu? Kwa nini? Ah, mchawi Black bwana, mimi nimekumisi, nimeumisi ule ugomvi wetu mimi na wewe, nikaamua nikufyeteke huo mpanga hapo kichwani. Vipi, unauma eh? Kwa hiyo unaniambia kabisa umeumisi ule ugomvi, si ndio? Mbona tulimalizana kwa wema? Nilikuacha na maisha yako na mimi nikabaki na maisha yangu. Ukasema kabisa nipite njia zangu na wewe upite njia zako. Imekuwaje unibandike hili panga hapa kichwani? Sasa nakwambiaje, nitakurudishia haya maumivu yote. Yaani ukijaribu kufanya chochote tu nagusa hapa simu, yale maumivu ambayo ulikuwa unayaona huko nyumbani kwako, hapa utayaona mara mbili yake. Napandisha kasi, sawa eh? Bando lipo la kutosha. Kwa hiyo dakika moja tu naanza kukupa adhabu. Jaribu uone. Wewe usinitishe, kwa sababu wewe si chochote kwangu. Wewe ni mtoto mdogo tu. Sikilizia mambo hayo. Yaani hapo kwenye kia huu mpanga hapa kichwani na una control huko, hapo umeniweza. Yaani siwezi kufanya chochote. Oya, hebu nisamee bwana. Safi, umeamua kusalenda mapema. Haya, ondoka na huo mpanga wako, kwa sababu ukiendelea kubaki hapa nitakuongezea kasi 250. Mimi nimeumisi ule ugomvi wetu bana. Hebu turudishe tena. Wewe unaonaje? Hata na mimi nimeumisi. Ehe, Airtel nao washazingua. Bando limekata. Limekataje bando? Mama, na nimeongea kwa nguvu. Huyu jamaa kanisikia. Siku ya kufanyani miti yote yateleza. Siku ya kufanyani miti yote yateleza. Sasa kazi unayo.
Gadaf Mtaa, katuni za huzuni za kuchekesha,